Ili yaweze kutekelezeka haya, wanafunzi ni eneo moja, lakini na walimu wetu lazima tuongeze juhudi, tuhakikishe kwamba tunafanya kazi vizuri, tunajitolea na tunatafuta kila aina ya mbinu zinazokubalika kuhakikisha kwamba wanafunzi wetu wanafanya vizuri. Sisi kwa upande wa serikali na Mheshimiwa Rais ameahidi atafanya kila linalowezekana kuhakikisha anawawekea mazingira wezeshi, mazingira mazuri vijana wetu ya kusoma. Ni imani yangu kwamba chuo cha Kiislamu sasa tutakwenda na mkakati wa kuhakikisha tuna compete ama tunashindana na wenzetu wa Lumumba, na hichi kinawezekana. Kwa hiyo ndugu zangu, watoto wangu, wanafunzi, kazi yenu nyinyi someni tu. Serikali ya Dr. Mwinyi itakusomesha mpaka useme mimi hapa basi. Sawa? Muhakikishe kwamba nchi hii inaongozwa na sisi wenyewe, si ndivyo jamani? Na ndio maana ya mapinduzi ya matukufu ya Zanzibar, tuweze kujitawala wenyewe. Wako watu wana maneno maneno mengi, sisi tunataka vijana msome, na ndio kazi ya Dr. Mwinyi mnaiona. Sekta hii, narudia tena, sekta hii ndiyo sekta mama, hii ndiyo bekari inayozalisha wataalamu wote, lazima wapite hapa. Hakuna mtaalamu anatoka bila kupita Wizara ya Elimu, sawa? Hakuna mtaalamu anayekuja from nowhere bila kusoma. Someni, tujenge nchi yetu kwa mafanikio makubwa.
Kubwa. Najua wanafunzi watakuahidi, na sisi wizara tunataka tuahidi jitihada hizi ambazo wewe mwenyewe binafsi umekuwa ukizichukua, lakini jitihada ambazo zimekuwa zikichukuliwa na serikali ya awamu ya 8 katika sekta ya elimu. Sisi ambao ni wasimamizi tunaahidi kufanya kazi kwa bidii ili matunda ya jitihada hizi yaendelee kuonekana. Na nataka niwaambie wanafunzi, Pemba tumeenda dahalia 9 na leo tutaenda dahalia 6 katika kisiwa cha Unguja. Hii ni huruma kubwa sana na imani kubwa sana ambayo yuko nayo kwetu sisi wanafunzi. Niwaombe sana na niwatake sana wanafunzi, hisani hii tuirejeshe kwa kujitahidi katika masomo yetu.
Usisahau kusubscribe, like na kucomment.